E bwana, sasa hivi kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia ni kwamba Diamond Design kama inavyoonekana ni kwamba ameanza kupasha kipolo. Diamond Platnumz ameanza kupasha kipolo, na hapashi kiporo kwa Zarina Hassani, hapashi kiporo kwa Hamisa Mobetto, hapashi kiporo kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu wote ni warembo ambao tayari kashaachana nao. Na mtu ambaye kwa sasa hivi Diamond inasemekana kwamba anapasha kiporo kwake si mwingine bali ni Wema Isaac Sepetu. Sasa mimi nimekuletea evidences au ushahidi ambao kwa sasa hivi unaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni, na mimi nikaona okay, inawezekana ikawa ni ukweli, kwa sababu hii skendo nimesikia toka jana, lakini sikuifuatilia sana. Si unajua tena Watanzania kwa kuzusha maneno eh? Ya, unaweza ukaona kitu ukazania kwamba hiki kitu kina ukweli ndani yake, lakini kwa baadaye ukaja ukasikia ni skendo tu. Na mimi baada ya kuona hii taarifa sikutaka kuikurupukia sana kukusogezea mfuatiliaji na mtazamaji wa Together, lakini nimefuatilia na nikakutana na ushahidi ambao nikaanza kujaji, nikaona okay, hebu ngoja nimpelekee mtazamaji na msikilizaji wa Together, huenda na yeye akawa amekubaliana na hiki kitu. Ni kwamba kitu ambacho kwanza watu wengi wanakichukulia kama ushahidi ni kwamba kwenye lile jarida ambalo lilichapisha habari kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu kwamba ex wa Diamond atakuwa na Harmonize kwenye kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu, ambapo tuliweza kuona kwamba Wema Sepetu aliweza kukanusha na kuambia wale wachapishaji wa hilo jarida kwamba kwa nini wanamuita ex wa Diamond? Mambo ya XX yametokea wapi? Kwa nini wasimuite jina lake? Kwani hana jina mpaka wamuite ex wa Diamond? Unaona sasa hicho kitu watu wakaanza kujiuliza kwamba wamuite nani sasa kama Wema Sepetu ameanza kukataa mambo ya kuitana XXX, anataka aitwe mke wa Diamond au mpenzi wa Diamond, nani aitwe sasa? Na tunajua kwamba alikuwa katika mahusiano na Diamond lakini wakaja wakaachana. So mtu akiachana na mpenzi wake manake sana kuwa ex, lakini why Wema Sepetu alikataa? Huo ni ushahidi wa kwanza. Lakini cha pili kinachozungumziwa sana ni kwamba jana Wema Sepetu bwana alikuwa katika muonekano fulani hivi ambao ni amazing kweli kweli. Akaposti picha kama ambavyo unaiona hapo, alafu pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba ni yeye. Akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba ni yeye. Sasa kuna watu wengi ambao walikuja kucomment pale ambapo tunamuona Chemical alikuja kucomment. Sasa kikubwa ambacho nataka nikusomea au comment ambayo ina mashiko ni mtu ambaye anatoka katika record label ya WCB, si mwingine bali ni Lavalava. Lavalava yeye alikuja kucomment na kusema kwamba shem lake Wema Isaac Sepetu, shem lake Wema Isaac Sepetu. Na tunajua kwamba Lavalava pamoja na Diamond ni washikaji, au sio? Na Lavalava yupo chini ya Diamond, yani yupo katika record label yake. Sasa Lavalava kuonekana kwamba anamuita Wema Sepetu kwamba shem lake, watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba shem lake kwa nani? Shem lake kwa nani? Kwa sababu Lavalava na Diamond ndo washikaji, manake na Diamond ndo mtu ambaye alikuwa na Wema Sepetu. Manake Lavalava akionekana anamuita Wema Sepetu shem lake, it means kwamba tayari inavyoonekana kwamba tayari labda hata timu nzima WCB imeshatambulisha au wameshatambulishwa kwamba Wema Sepetu ndo shemu ambaye kwa sasa hivi yupo na bosi wao, yupo na bwana mkubwa, yupo na mfalme, yupo na Diamond mwenyewe, au sio? Kitu kingine ni kwamba ukiachana na huo ushahidi wa Lavalava kuja kucomment pale shem lake, maybe unaweza ukasema kwamba hauna mashiko sana, si unajua zile ni kwamba Wema Sepetu jana alionekana pia kusikiliza, yani video, aliposti video ambayo alionekana asikiliza wimbo wa Zuchu ambao ni nadhani ni mpya Kwaru. Sasa pale mwishoni kwenye ule wimbo Zuchu anaimba kwamba nitambulishe nijigambe, nitambulishe nijigambe. Sasa baada ya Wema Sepetu kuposti hiyo video ambayo pale ilikuwa ni mwishoni mwishoni mwa huo wimbo Zuchu anasema nitambulishe nijigambe, watu wakaanza kujaji kwamba Wema Sepetu atambulishwe kwa nani na nani ambaye amtambulishe. Unaona sasa wajuzi wa mambo akasema kwamba ni kutokana na hizi story ambazo zinaonekana kutrend kwamba Wema Sepetu karudiana na Diamond. Inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu hata hapo mwishoni unasikia anasikiliza wimbo anasema kwamba nitambulishe nijigambe. Alafu Wema Sepetu pale chini anakuja kusema kwamba da, haka kadada kanajua, haka kadada kanajua. Ndo kitu ambacho likiandika baada ya kusikiliza huo wimbo au kuposti video akisikiliza huo wimbo.
Naona hapa Zuchu akaja kucomment kwamba thank you madam, thank you madam Wema Isaac Sepetu. Sasa katibu wa umbea huyu ni mmoja kati ya mdaku au mtu ambaye anafuatilia stori za wasanii au mastaa tofauti tofauti ambao wanapatikana hapa nchini Tanzania. Anaitwa katibu wa umbea, waga ana page ya Insta, ana account yake ya Instagram huko, au sio? Sasa yeye akaja akamwambia kwamba Zuchu, utakiwi kumuita Wema madam, muite wifi au muite mama, muite wifi au muite mama. Unaona eh? Sasa huyu katibu wa umbea watu wanasema kwamba wale wajuzi wa mambo wale, au sio? Ya, unajua unapofuatilia na wewe pia unafuatiliwa. Kwa hiyo anafuatilia mastaa, lakini vile vile na yeye pia katibu wa umbea anafuatiliwa. Sasa wajuzi wa mambo wakaja wakasema kwamba huyu katibu wa umbea ni kwamba yeye ni rafiki mkubwa wa Mama Dangote. Yeye ni rafiki mkubwa wa Mama Dangote, maanake ni kwamba yupo karibu sana na familia ya WCB, au sio? Sasa baada ya kuonekana kwamba amemcrush Zuchu na kumwambia kwamba Zuchu hautakiwi kumuita Madam Wema Sepetu, bali unatakiwa muite wifi au mama, au sio? Sasa wifi kwa nani? Wifi nadhani ni kwa Diamond Platnumz, au mama kwa nani? Mama ni kwa Mdingi au baba wa mziki wa Zuchu ambaye ni Diamond Platnumz, au sio? Tunajua kwamba Zuchu ni binti ambaye amesainiwa pale, kwa hiyo si mbaya endapo Diamond akijulikana kama baba wa Zuchu kimziki au kaka wa Zuchu kimziki. Lakini huyu katibu wa umbea yalimwambia kwamba mwite wifi au mama. Kama umeshindwa kumuita au majina basi usimuite kabisa, lakini si kumuita madam, au sio? Sasa watu wakaanza kujaji kama huyu katibu wa umbea ni mtu wa karibu na Mama Dangote, alafu ameonekana kumcrush Zuchu na kumwambia kwamba bwana hutaki kumuita hayo majina, so inawezekana hii story ikawa na ukweli. Unajua ni skendo ambazo zinasambaa lakini hazina uhakika kwamba je, ni kweli kabisa Diamond pamoja na Wema Sepetu wamerudiana au ni nini. Msije ikawa hawajarudiana alafu mkaanza kusema kwamba Together ni muongo. Msije ikawa hawajarudiana mkasema Together ni muongo. Nafanya hii tunaita ni assumptions, au sio? Au tunasema ni kama vile skendo skendo ambazo zipo mitandaoni zina trend, zinavuma. Na ukiona wajuzi wa mambo wameleta hizo skendo, maanake kuna mawili. Either inaweza ikawa ni ukweli au inaweza ikawa ni uongo, au sio? Cha msingi tuendelee kusikilizia, na kama wewe huja subscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe ili uwe unapata story nyingi ambazo zinakuwa zina trend na kuvuma kwa wakati, au sio? Unaweza ukapata, lakini sometimes unaweza ukapata kwa kuchelewa, ila hapa utapata kwa wakati. Kwa wengine labda unaweza ukachelewa, lakini hapa kwa Together unapata kwa wakati. So wewe kama mtazamaji ambaye umeingia kwa leo tu peke yake, basi fanya kusubscribe kwa kugusa button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili ujipatie au uwe mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Wewe unasemaje kuhusiana na ushahidi huo ambao nimekuletea kwamba Wema Sepetu inawezekana ni kweli anatoka na Diamond upya, au sio? Yani wanasema kipolo kimepashwa. Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.